Watoto wasigawane. Kiki alilea watoto wake vizuri. Kiki alilea watoto wake vizuri. Mnisamee jamani, pumzi sina jamani, mnisamee.
Pole mama yangu. Mama ameshindwa kuzungumza kabisa, lakini amesisitiza mzee kile alichokuwa akimwambia wakati wake wa mwisho kabisa, na mpaka anakata roho mama alikuwa naye pamoja. Hivyo mama amezungumza kwa uchungu kwamba mzee alisisitiza umoja na mshikamano kwa watoto wake, na mama amethibitisha hapa akisema kwamba mzee aliwalea vizuri watoto wake, kwa maana ya kwamba aliwaweka kwenye upendo, washikamane na waweze kuwa kitu kimoja, na alimwahidi mama asiondoke kipindi ambacho bado hajakata roho. Mimi ni Gabi Mtanzania, bado niko hapa nyumbani kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja na ukafahamu kinachoendelea msibani. Ni huzuni ambao umetawala kila ambaye unamuona ndani sura yake na kuonyesha kabisa kwamba ndani kuna machozi ambayo yanabubujika. Endelea kuikumbatia Global TV. Tuko hapa msibani kwa aliyekuwa mwanamuziki nguli wa muziki wa dansi hapa nchini Tanzania aliyefahamika kwa jina la King Kikii, mzee wa kitambaa cheupe ambaye ameacha alama kubwa kwenye muziki wa dansi. Na hapa nilipo niko na mtoto wake anaitwa Jessica, wengi wanapenda kumuita Jessica wa kitambaa cheupe, CEO wa zile kumbi kubwa za starehe hapa nchini Tanzania, viwanja vikubwa kabisa, inaitwa kitambaa cheupe. Pole Jessica. Labda utuambie mara ya mwisho kukaa na baba na kuzungumza naye ilikuwaje na alikuambia nini unachokikumbuka?
Jitahidi, jitahidi Jessica. Jitahidi, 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 jitahidi,
Niliacha kila kitu, niliacha kazi na watoto wangu wote, nikahamia hapa. Alipotoka hospitali alirudi nyumbani.
jitahidi,
Alikuwa discharged. Alikuwa discharged. Tukarudi nyumbani Temeke. Nikasema ngoja niache kazi kwanza, niwe likizo nimuuguze baba yangu. Kwa nika hapa kama
jitahidi, jikaze.
nilihamia hapo nikamuuguza kama siku tatu. Nikawa nampikia, namlisha, namsafisha kama siku tatu. Nikamwambia mwanangu, inabidi uende Kongo, jitahidi, nikipona tuende Kongo. Nikamwambia usijali. Okay. Baba yangu.
Pole sana Jessica. Unakumbuka neno gani ambalo alikuambia la mwisho kabisa ambalo hutakuja kulisahau kwenye maisha yako?
Mimi nikafanya biashara Kongo, sijawahi kukanyaga Kongo mimi. Alikuwa ananisisitiza sana, alikuwa anaamini atapona. Mara akasema, mwanangu, Kongo kuna biashara hizi baa za Kongo unaweza ukafungua Kongo. Kwa hiyo nikipona tu naenda na kupeleka kwenye kijiji changu nilikozaliwa. Sasa naendaje? Sasa mimi naendaje baba? Mimi naendaje?
Jikaze Jessica, jikaze.
Pole sana. Na nini haswa kilikuwa kinamsumbua baba?
Babangu ameumwa miaka 4 hivi au 5. Alikuwa anasumbuliwa na pingili za shingo, akatibiwa Tanzania. Serikali ya Mama Samia ikampeleka India, Akajisikia vizuri akarudi. Juzi akazidiwa, tukagundua na saratani ya tezi dume. Kumbe ile saratani imepanda mpaka kwenye ini, kwa hiyo kansa ikawa mpaka kwenye ini. Kwa hiyo ndio hivyo,
Pole sana.
madaktari wamejitahidi sana, lakini watoto wake wamejitahidi sana, kaka zangu, dada zangu, tumemuuguza baba yetu sana.
Pole. Labda kabla hajafariki, pengine ulishaongea naye neno lolote lile, au ndani ya masaa 24 alikuwa anaonekana dalili gani?
Alikuwa yuko vizuri, nilimpikia bokoboko, wali, nikampikia bokoboko nikamsagia akala.
Au ulimpikia wewe?
Mchana pia alikula mtori. Asubuhi nimempikia uji kanywa sana. Kakaangu alikuwa akamnywesha, alikula vizuri, alikunywa maji sana. Nilimwekea maji, nilimwekea ndimu, akasema haya maji nimeyapenda sana, akanywa maji kuliko kawaida, kuliko kawaida. Kama baba leo umenifurahisha, umekula sana, nimefurahi. Yaani ukiendelea hivi nitakuwa na amani.
Mbali na maji, ulaji wa chakula ndo ilikuwa ni hali yake, anakula hivyo au alikuwa anakula kwa tabu?
Alikuwa hali vizuri kabisa, bila juzi na jana alikula vizuri kabisa, sababu tulikuwa tunashinda hapa, mimi na kaka zangu tulikuwa tunashinda hapa. Mimi nilihamia hapa kabisa.
Okay.
Jessica, ulikuwa ni mtoto wa ngapi?
Wa pili kutoka mwisho.
Na natamani kufahamu kitu kimoja, labda nini ambacho kilisababisha mumtoe hospitali wiki mbili kabla ya kifo chake?
Alitoka hospitali juzi tarehe 12. Daktari alimruhusu akasema mnaweza mkaendelea kumuuguza nyumbani. Tukasema sawa. Kwa alikuwa yuko surrounded na wajukuu zake, akawa anacheka, alikuwa kwenye happy moments. Yaani amekufa kifo cha amani sana baba yangu jamani.
Pole sana.
Pole sana.
Na ni kitu gani ambacho kitakufanya iwe alama kubwa sana ya marehemu baba yako ambacho ashawahi kukifanya akiwa kwenye uhai wake, lakini pia akiwa na nguvu zake, akiwa na bendi yake, ambacho nakikumbuka Jessica?
Jamani. Jamani. Baba. Baba njoo uone huku.